Katika eneo la Mtoni Kijichi. Hapa ni Mtoni Kijichi ambapo mwili huu unaelekea taratibu kule katika makaburi ya Kinondoni. Makaburi ya Kinondoni ndipo itakuwa mwisho wa safari ya Mwalimu Alex Kashasha, mwalimu ambaye ameufanyia mengi mpira wa miguu, akichambua vizuri mpira wa miguu na amekuwa akiutendea haki mpira wa miguu, amefundisha mpira wa miguu, amesomea ukocha kwa level ya kupata cheti cha shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF. Kwa hivyo sio mwalimu tu wa kufundisha darasani, lakini pia ni mwalimu wa soka. Hivyo basi tunakwenda kumpumzisha kwa heshima kubwa kabisa na umati wa watu ambao umejitokeza, umeomboleza, na ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii wapenda mpira na washabiki wa mpira wengi wamekuwa wakimwelezea Mwalimu Kashasha kwa style tofauti, na kila mtu kwa namna ambavyo alijifunza kutoka kwa Mwalimu Alex Kashasha. Tarehe 25 Mwalimu Kashasha ndio ilikuwa kazi yake ya mwisho pale Kigoma, ambapo alikuwa akichambua pambano la Simba na Yanga fainali ya FA ambayo ilifanyika katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika pale Kigoma, na hapo ndio utasikia matangazo yake ya mwisho kabisa. Ukiingia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa TBC Online utapata kazi ya Mwalimu Kashasha ambayo ameifanya Kigoma akiwa na Jesse John, ambaye Jesse umemsikia hapa akiwa naye amefundishwa na Mwalimu Kashasha katika nafasi mbalimbali. Mwalimu alikuwa pia mwalimu wa shule kwa maana wa elimu ya kawaida, amefundisha katika shule ya sekondari Bunda, lakini Songea kule, na amefundisha pia mpira wa miguu kule Songea na maeneo mengine. Kwa hivyo utaona kwamba Mwalimu Kashasha hakuwa tu mwalimu wa darasani, lakini pia amesoma physical education kwa maana ya walimu wa football na pia mazoezi ya viungo. Lakini pia mwalimu amekuwa katika mambo mengi akishirikiana na wana TBC katika kuendeleza kandanda. Amekuwa mwalimu wa TBC Warriors na mara ya mwisho kabisa kuifundisha timu hii ilikuwa ni mkoani Dodoma, ambapo TBC Warriors ilicheza dhidi ya Bunge Sports Club. Kwa hivyo utaona kwamba Mwalimu Kashasha hakuwa tu mtu ambaye anachambua mpira, lakini aliuishi mpira, aliufundisha mpira na anaufahamu mpira. Hapa tuko katika eneo la Mtoni kwa Azizi Ali. Mtoni kwa Azizi Ali ni eneo maarufu na eneo ambalo linafahamika sana. Kuna ujenzi wa barabara unaendelea, kwa hivyo msafara huu kidogo unakumbana na changamoto za hapa na pale za foleni, lakini Mungu yu pamoja nasi tukielekea katika eneo la makaburi ya Kinondoni pale mkoani Dar es Salaam, ambapo atazikwa Mwalimu Alex Kashasha. Wapenzi wengi wa mpira wa miguu, makocha pamoja na wachezaji wamekuwa wakitoa pole kufuatia msiba huu, lakini msiba huu ni wa wote kwa sababu Mwalimu Kashasha alikuwa ni wetu sote na amekuwa katika tasnia hii ya soka kwa muda mrefu. Na kwa mara ya kwanza Mwalimu Kashasha aliweza kufahamika akiwa mchambuzi wa soka wakati wa Kombe la Dunia mwaka 2014 lililofanyika Brazil na mabingwa kwa Ujerumani, lakini pia mwaka 2018 pale Urusi alikuwa miongoni mwa jopo la wachambuzi wa soka katika fainali za Kombe la Dunia lililofanyika pale Urusi na bingwa kuwa Ufaransa. Kwa hivyo mwalimu amekuwa katika tasnia ya uchambuzi kwa muda mrefu, lakini amekuwa na misemo na maneno ambayo yamemtambulisha na kumtofautisha na wachambuzi wengine wengi wa mpira wa miguu. Mwalimu amekuwa ni mtu mwenye maneno machache lakini yenye mantiki na maana kubwa. Hapa ni katika eneo la Mtoni kwa Azizi Ali ambapo pia kunaendelea ujenzi wa barabara ya mwendo kasi kutokea eneo la Gerezani kuja eneo la Mbagala. Mwalimu Kashasha alikuwa akiishi Mbagala Maji Matitu, ambapo ndipo ibada na waombolezaji wamepata fursa ya kuuaga na kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa Mwalimu Alex Kashasha.
Ndivyo msafara huu ukielekea katika makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam. Na kwa sasa tunaiaga ama tunaliaga eneo hili la Uhasibu hapa Dar es Salaam, na moja kwa moja tunaelekea katika Bila shaka hapa ni Salvation Army kwa ajili ya kwenda mwachia hapa mwenzangu Anwar Mkama pia naye aweze kuendelea na mengi.
Kwa hapa nataka niseme tu ile ni eneo ambalo pengine inawezekana Mwalimu Kashasha ndo amekuja muda mrefu zaidi katika maisha yake yote. Hii ni kama ofisi yake ilikuwa ya pili. Hapa nazungumzia uwanja wa Uhuru, nazungumzia uwanja wa Taifa, nazungumzia Salvation Army. Ni maeneo ambayo unapozungumzia soka la Tanzania basi ni lazima utaje hapa, na hapa ndiko ambako palimpatia umaarufu mkubwa sana katika swala zima la uchambuzi na namna ya kuelezea maisha ya soka na namna jinsi alivyokuwa na umahiri wake wa kuchambua. Nimesikia hapa mwalimu alikuwa anamsubiri uwanjani akishuka kwenye ngazi kwa sababu utangazaji upo juu zaidi. Vituo mbalimbali walikuwa wanamsubiri, na mara baada pia hata ya mchezo ilikuwa ni kawaida kuona video za mwalimu katika TV mbalimbali za online zikimhoji na mwalimu akichambua. Mwalimu alikuwa yuko tayari kwa muda wowote unamhitaji wewe achambue soka. Alikuwa hana muda wa kukuambia njoo baadaye, hebu niangalie hiki, nichambue hiki. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sifa yake pia. Alikuwa muda wowote yuko tayari na wala hana shida katika hilo. Kwa hiyo hilo ni sifa ambayo pengine inabidi tuwe nayo sisi na kufuatilia mipira na kujua masuala ya kiufundi, na aliweza pia kudhihirisha kwamba uchambuzi sio taaluma ya babaishaji, ni taaluma ambayo ni taaluma kubwa. Ukiangalia wenzetu huko barani Ulaya, wachambuzi wanaheshimika sana. Sasa mwalimu ameiheshimisha hii kazi ya uchambuzi, na katika kumwenzi lazima na sisi basi wachambuzi ambao wanataka kuja kuwa wachambuzi ama pengine sasa hivi ni wachambuzi chipukizi, lazima wawe makini sana katika kazi ya uchambuzi, watoe kitu sahihi kwa umahiri, kwa lugha nyepesi, ili basi kuwasaidia wasikilizaji na watazamaji wetu.